Kwamba Pasaka ya Kikristo inafananishwa na Pasaka ya Kiyahudi. Hivi yote yanayotendeka yanatendeka pia kwa Wayahudi, ila kasoro ni malengo. Wayahudi wanakumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwa wa Misri, utumwa wa Farao. Wakristo wanakumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwa wa Ibilisi, utumwa wa dhambi. Dhambi yoyote iko chini ya utawala wa Ibilisi. Yesu kaja kutukomboa kutoka utumwa huo. Sasa nina maswali manne tuyatafakari hayo kuhusu Ijumaa Kuu. Swali la kwanza, kwa nini Yesu Kristu afe? Hakuweza kutukomboa kwa njia nyingine isipokuwa kwa kufa, maana alikufa Ijumaa Kuu. Swali la pili, kwa nini afe msalabani? Hakuna nyingine namna nyingine kufa isipokuwa msalabani. Swali la tatu, kwa nini afe Ijumaa? Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Hakuweza kufa siku nyingine isipokuwa Ijumaa. Swali la nne, kifo cha Yesu kinatufundisha nini? Twende kwenye swali la kwanza. Kwa nini Yesu afe? Yesu ni nafsi ya pili ya Utatu Takatifu. Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Utatu Takatifu. Kwa nini katika nafsi hizi tatu ni Yesu afe? Si Roho Mtakatifu, si Mungu Baba. Kwa nini Yesu? Yesu katika uumbaji anaitwa Neno. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya tatu, hapo mwanzo kulikuwa na Neno. Huyo Neno alikuwa kwa Mungu, huyo Neno alikuwa Mungu, nafsi ya pili. Na kwa Neno ulimwengu wote na kila kitu kiliumbwa. Hakuna kilichoumbwa bila Neno, bila nafsi ya pili. Na hivi kile kilichotumika kuumba, kile kile kitatumika kwa ajili ya kurekebisha kilichoharibika katika kuumba. Yote yameumbwa kwa Neno, kwa Yesu Kristo. Yaliyoharibika yameharibikia kutokana na Neno, na huyo Neno lazima arekebishe. Hivi si nafsi ya kwanza wala ni nafsi ya tatu. Neno ni nafsi ya pili, ndiyo anaitwa Yesu. Naye Neno akatwaa mwili akakaa kwetu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Hivi ilibidi nafsi ya pili ije kufa, hakuna mwingine. Na alikufa Kwa lengo la kumrekebisha binadamu aliyekosa, aliyetenda dhambi. Sasa alikufa ili dhambi iuawe. Dawa ya moto ni moto. Utakufa ili kuondoa kifo. Ibidi Yesu afe kuondoa kifo. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Dhambi inaondolewa kwa kifo. Kuna njia nyingine ya kuondoa isipokuwa kufa. Na ndio maana kila binadamu lazima afe kwenda mbinguni, kwa sababu ametenda dhambi. Bikira Maria kutenda dhambi kwa kweli hakutakiwa kufa, lakini hata hivyo kufa kwake ilibidi mwili wake usioze. Hivi kifo kilikuja kuondoa kifo cha binadamu ili awe hai. Hakuna njia nyingine, ni njia ya kifo. Na kifo hivi kwa sababu Mungu alipewa adhabu ya kifo baada ya kutenda dhambi, na alionywa, wewe binadamu usile tunda la mti huu, ukila utakufa. Aliambiwa hilo, ukila utakufa, sio kufa ganzi, utakufa kifo kweli. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 17. Binadamu akala. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 6, Eva akala na akampa Adamu akala, ibidi wafe. Adhabu ndio ikaja, kwa kuwa umekula mavumbi, mavumbini utarudi, utakufa. Hivi binadamu lazima afe, hakuna njia, wote tutakufa, wote ni kutokana na dhambi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Sasa sio kufa tu kuachana mwili na roho, physical death, hapana, ni kifo kabisa cha kiroho, kutengwa na Mungu milele, ndio kifo hicho. Kifo kibaya ndio hicho. Sisi tunahangaika kutengana mwili na roho, unaona tabu sana. Kifo kibaya ni kutengana mwili na roho yako na Mungu, kutokuwa na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa mbaya. Sasa ilibidi hiyo iondolewe, maana Mungu alitupenda hivi, akataka kutuachia tuhangaike milele, ndipo akamtuma mwanaye ili afe kutuondolea kifo cha roho, sio kifo cha mwili na roho, cha roho yako ya kutokwenda motoni. Ni Yesu. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Hivi kifo cha Yesu kimetuondolea kifo cha milele, sio physical, sio mwili kuondoka na mwili na roho, hapana, ni kifo cha kwenda motoni.
Kaja kuondoa hicho. Hivi ukimfuata Yesu utakwenda motoni. Ukimkataa Yesu moto ni wako. Si kwamba lazima uende motoni, lakini utakwenda kwa kumkataa Yesu. Vinginevyo Yesu kesha kufungulia kwenda mbinguni. Ndio maana Paulo mtume anaandika katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 15 aya ya 55 mpaka ya 57. Wewe kifo, nguvu yako sasa iko wapi? Imevunjwa na kifo cha Kristo. Kifo tena kitawali, tunatawaliwa na kifo tukuwa nje ya Kristo. Na napoandika katika waraka wake wa pili wa Timotheo sura ya kwanza aya ya 10 anasema kwa kifo cha Kristo, kifo cha binadamu kutengwa na Mungu kimeondolewa. Sasa tuko huru, tunaweza kumwendea Mungu na kumwambia Baba, nakuja, lakini lazima upitie mgongo wa Yesu. Huwezi kwenda direct, wakutambui wewe. Mungu Baba atakutambua kupitia Kristo. Hivi ukuwa na Kristo, jivunie tu mbinguni yako, kwa sababu wa kifua chake atakukaribisha. Nje ya Kristo una wokovu. Yesu ilibidi afe, sisi tufike mbinguni. Hilo swali langu la kwanza. Swali la pili, kwa nini afe msalabani? Hakuweza kufa namna nyingine? Kifo kati cha msalaba. Kwa nini msalaba? Sababu ni hizi. Dhambi ndiyo lengo la Yesu kuja duniani, kuondoa dhambi. Mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 29. Sasa dhambi imeingia ulimwenguni kupitia mti. Ukila tunda la mti huu, mti utakufa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 17. Binadamu akala tunda la mti akatenda dhambi, dhambi ikaingia ulimwenguni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 6. Hivi dhambi lazima iondolewe kupitia mti. Maana dhambi imeingia kupitia mti, itaondolewa kupitia mti. Dawa ya moto ni moto. Hivi ibidi aje kutumia mti kuondoa dhambi ulimwenguni, ndipo akatumia msalaba. Ni mti, sio chuma, sio shaba, mti. Ndio maana tunafunua mti, hatufunui msalaba.
uliokuwa wa chuma, hata ni mti, lazima kutumia mti. Utakwenda kuinamia mti, kubusu mti, sio chuma wala shaba, hairuhusiwi. Dhambi ya kuingia kwa shaba imeingia kwa mti, hivi ilibidi atumie mti. Ndio maana ya msalaba. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba kifo cha msalaba kilikuwa cha kashfa kubwa kabisa. Si kila mmoja anahukumiwa kufa kwa kutumia mti. Ukihukumiwa kutumia mti, wewe umelaaniwa. Ndio maana Paulo akatamka, na laaniwe anayetundikwa mtini. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 13 ananukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya ya 23, alaaniwe anayotundikwa mtini. Ni kifo cha kashfa. Hii kuonyesha dhambi inavyomkashifu Mungu. Wewe umekuwa mtu wa kashfa, itabidi kuja kuonyeshwa hiyo kashfa, kuiondoa hiyo dhambi. Hakuna njia nyingine, kashfa itaondolewa kwa kashfa. Yesu angechagua namna nyingine, dhambi haingeondolewa. Lazima kuondoa kwa njia ya kashfa. Hivi Yesu Mungu kaja kukashifiwa, kutupwa nje kabisa na kuwa mtu wa kashfa. Ndio maana Yesu alikufa nje ya Yerusalemu. Yerusalemu ni mji mtakatifu, ulizungukwa na ukuta, ilibidi awe nje, na ukuta huo ulikuwa na milango minne kutoka nje ya mji wa Yerusalemu: mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Mlango wa mashariki umefungwa hadi leo. Ukienda Yerusalemu utaona mlango wa mashariki umefungwa, umejengewa ukuta. Wanasema itafunguliwa siku ya Kiyama, mlango wa mashariki wa kuingia hekalu, kuingia Yerusalemu. Kuelekea kaskazini ndiko alikopitia Yesu, mlango ulikuwa bado wazi. Ukopitia kule, akapanda mlima, akaenda Kalvari, nje ya Yerusalemu. Kashfa, tupa nje kabisa, takataka. Mungu anakuwa takataka. Uone uzito wa dhambi ni kumwangalia Yesu anapokufa, asiye na kosa, akayatundika madhambi yote ya binadamu wote, kuanzia ya Adamu mpaka atakayetenda dhambi siku ya Kiyama, wote kayachukua, kayaweka mwilini mwake, Kenda kuyatundika msalabani, kifo cha kashfa. Waraka wa pili wa Mtume Paulo wa Wakorinto sura ya 5 aya ya 21. Swali langu la tatu, kwa nini afe Ijumaa Kuu? Na ilikuwa tu Ijumaa, ilikuwa Ijumaa Kuu kwa Wayahudi. Nimesema mwanzoni, Pasaka yetu inafanana na ya Wayahudi. Wayahudi wanaanza kusherehekea Pasaka kuanzia Jumapili juzi. Kuanzia juzi Wayahudi wanasherehekea sasa Pasaka. Na wanafanyaje? Jumapili wamechagua mwanakondoo. Ndio maana katika Injili zingine au ya Luka, Mathayo na Marko, ni Jumapili ya Matawi. Yesu alipoingia Yerusalemu, aliingia hekaluni na kuwafukuza watu wanaofanya biashara. Ni biashara gani? Ya kununua mbuzi kwa ajili ya Pasaka. Waliambiwa ukinunua mbuzi hekaluni, huyo ndio wa thamani. Hivi makuhani wakaenda kununua mbuzi nje au kondoo nje, wakamleta hekaluni na kuwalazimisha wote, mkitaka kufanyia sadaka kwa mbuzi kwa ajili ya kumchinja kwa Pasaka, mnunue hekaluni. Hivi wakaingia hekalu wakalivamia kununua mbuzi wa makuhani. Wikawa biashara. Mbuzi wananunua nje au kondoo wananunua nje kwa shilingi 100. Akiingia hekaluni ni 300. Hivi utapata faida, wakuhani wakapata faida kufanya biashara. Ndipo Yesu akakasirika, mnafanya biashara katika hekalu la Mungu. Akapindua meza na mafedha yao, wakasema ondokeni hapa, mnalikashifu hekalu la Mungu. Ndio ilikuwa hilo, lakini ilikuwa siku ya Jumapili ya Matawi kununua mbuzi au kondoo kwa ajili ya kumchinja. Lazima wamchinje siku ya Ijumaa, sio siku nyingine. Siku hizi wanamwandaa kondoo mpaka jana, leo, kesho, kesho kutwa anaandaliwa. Ijumaa jioni watamchinja ili aliwe Jumamosi, Pasaka ya Bwana. Hivi na yeye anataka kuzindua Pasaka mpya, lazima ifanane na Pasaka ya Wayahudi. Hivi na yeye atachinjwa siku ya Ijumaa Kuu, atasulubiwa siku ya Ijumaa Kuu, sio siku nyingine. Na walimwambia aondoke upesi, kwa sababu jioni inafika, watakata kumchinja mwanakondoo, yeye achinjwe kwanza, ili wakamchinje mwanakondoo wao wamle Pasaka Jumamosi, na yeye anachinjwa hiyo Ijumaa. Sasa katika maandiko ni kwamba yeye atakufa Ijumaa.
Atafufuka baada ya siku tatu. Ukihesabu Ijumaa jioni au saa 9 ndio wametundikwa. Wengine wanasema alitundikwa saa 3, wengine saa 6, lakini alikaa by saa 9 alikuwa ameshatundikwa. Kabla ya saa 12 alishakufa. Sasa Ijumaa jioni mpaka Jumapili asubuhi sana ni siku tatu. Amekaa kaburini Ijumaa kuamkia Jumamosi, na Jumamosi usiku amefufuka. Siku tatu hizo zinakujaje kwamba lazima afufuke siku ya tatu? Kihesabu hakuna siku tatu, hata mbili hazifiki. Ni kosa la kuhesabu sisi. Wayahudi hesabu yao, unapogusa siku hata kwa dakika moja ni siku moja. Alikufa Ijumaa Kuu ni siku ya kwanza, ikaja Jumamosi siku ya pili, Jumapili asubuhi na mapema anafufuka siku ya tatu. Hivi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili siku tatu. Hatuhesabu siku kwa Wayahudi saa 24. Ukihesabu saa 24 kwa siku, ndugu yangu, utapata siku tatu ya Yesu. Lakini ukihesabu hata nukta moja ya siku, wewe umekuwa siku moja. Hivi yeye alikufa Ijumaa siku ya kwanza hiyo, akashinda Jumamosi siku ya pili, na Jumapili alfajiri akafufuka siku ya tatu. Ndio mahesabu yao. Lakini Wayahudi wanamchinja Ijumaa jioni kabla ya saa 12 na kukaa, kwa sababu kuanzia saa 12 unaanza siku mpya. Ndio maana Yesu ilibidi afe kabla ya saa 12 Ijumaa. Kutoka saa 12 tu jioni leo umeshaingia Jumamosi ama umeshaingia siku ya pili. Hivi Ijumaa kuanzia saa 12 wanaingia Jumamosi. Ndio maana wanakuja lazima kujiandaa kuacha kazi. Ndio maana sema walimwambia Pilato, utoe miili ya watu hawa, hasa ya huyu Yesu. Nataka kuhakikisha amekufa, ameondolewa, ili tuile Pasaka yetu. Pasaka tuna saa 12. Hivi huyu asionekane saa 12 kwenye msalaba. Maana wengine walikuwa wanakaa wanahangaika, wanakufa usiku wa Ijumaa mpaka Jumamosi yake. Sema sisi tunajiandaa Pasaka, tuhakikishe huyu ameshakufa, ameshazikwa kabla ya saa 12, ili sisi tuwe, kwa sababu saa 12 inaanza Pasaka yetu, Sabato. Ndio maana ilibidi ashushwe kabla ya saa 12, wawe na uhakika ameshakufa, ameshazikwa. Ndio wanaondoka saa 12 kwenda kula Pasaka. Ndio maana yake hivi. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kila ukigusa siku ni siku moja. Hivi ni siku ya tatu anafufuka, ndio maana yake. Hivi ilibidi afe Ijumaa, kikuwa kifo cha kashfa Ijumaa. Unataka kuona uzito wa dhambi unazotenda, kamwone Yesu msalabani. Ni laana, na dhambi ni laana. Anayetenda dhambi amelaaniwa mbele ya Mungu. Wote tumelaaniwa. Kaja kuondoa laana kwa kifo chake.
Yeye laana zote kazituka yeye Mungu Yesu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ilibidi aichukue hiyo laana yote ya dhambi, na hakuna namna nyingine ya laana isipokuwa kufa msalabani. Waungwana hawafi msalabani, hata watende dhambi kiasi gani, hata uwe na kosa kiasi gani, lakini kama ni muungwana utakufa kwa namna nyingine. Na ushahidi ni jinsi Petro mtume na Paulo mtume, wote ni mitume wa Yesu, walipokwenda mahakamani wakahukumiwa kufa kwa kosa lile walilotenda, kutoabudu sanamu ya Kaisari. Asiyeabudu sanamu ya Kaisari adhabu yake kifo. Paulo alikataa kuabudu, Petro alikataa kuabudu. Wakaenda mahakamani wakahukumiwa kufa. Kwa sababu Paulo ni muungwana, ana pasipoti ya Kirumi, Warumi wote ni waungwana. Petro alikuwa Myahudi, ana pasipoti ya Kirumi, si muungwana, alikuwa anatawaliwa na Warumi, ni mtwana. Watwana wanakufa kifo cha kashfa, kutundikwa msalabani. Yesu alikuwa Myahudi, tufahamu hilo. Alikuwa anatawaliwa na Warumi, Mungu. Na ndio maana Wayahudi walikuwa wanamngojea Masia aje kuwasaidia kuwaondoa katika utumwa wa Kirumi. Yesu akakataa. Hivi lazima afe kitwana, afe kama mtawaliwa. Myahudi huyo, Mungu huyo, anatundikwa msalabani. Petro alitundikwa msalabani, kifo cha kitwana. Paulo alikufa kifo cha ungwana, ni kukatwa shingo kwa upanga, ni kifo cha kiungwana, na ndivyo alivyokufa Paulo. Na ndio maana ukienda mtakatifu kule uwanja wa mtume wa Mtakatifu Petro kule Roma, kuna sanamu kubwa mbili kwenye milingoti miwili. Ukiangalia upande wa kushoto atakuwa Petro na upande wa kulia atakuwa Paulo. Paulo ameshika upanga, ndiye aliofia. Petro ameshika funguo aliyopewa na Yesu kufungua mbingu na dunia. Kinachofungua mbinguni kimefungwa na duniani, kimefungwa duniani na huko mbinguni. Lakini utaona nyuma ya Petro ni msalaba, alikufa ametundikwa, na Paulo upanga uliomchinja, alikufa kifo cha ungwana. Sasa Mungu akachagua kifo cha kashfa, kwa sababu dhambi ni kashfa. Hakuna njia nyingine, hawezi kufa kiungwana, atakufa kwa kashfa. Hiyo ni ya kifo cha Ijumaa. Fundisho swali langu la nne, tunafundishwa nini na tukio hili la Ijumaa Kuu? Kifupi kabisa ni kwamba hakuna Pewa taji, na huwezi kupewa taji kabla hujashinda. Ni washindi tu wanapewa taji, na huwezi kushinda kama hujapigana. Ushindi unapatikana baada ya kupigana, na huwezi kupigana kama una adui. Unapigana na adui umshinde, ndiyo upate taji na upate utukufu. Binadamu wote wako vitani, wanapigana na dhambi. Wote tunapigana na dhambi. Bila kupigana na hiyo dhambi na kushinda, hatutaingia mbinguni, hatutapata taji la kuingia mbinguni. Hivi wote tutambue tuko kwenye mapigano na dhambi hapa ulimwenguni, na dhambi hizo ni za kila siku. Na kuomba ukasome kitabu au waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ukasome sura ya 7 anzia aya ya 18 mpaka ya 25. Naomba ukaisome hiyo jinsi uone vita tulionayo. Kila mmoja ana vita hiyo ndani mwako, kuna vita. Utembee kwa mguu, utembee kwa gari, uruke, una vita ndani mwako, na vita hii ni kuhusu dhambi na utakatifu. Utakatifu uliingizwa siku yako ya ubatizo. We Kristo, ulipobatizwa ulikuwa mtakatifu. Sasa chemchemi au chembe hiyo ya utakatifu ipo ndani ya roho yako, lakini ulipopewa hiyo kulikuwa na bado chembe chembe za mizizi ya dhambi. Hiyo unayo ndani ya roho yako, mizizi 7 ya dhambi tunayo, tunatembea nayo popote tuliponapo, tunalala nayo. Na hiyo mizizi Yesu kaiongeza kwa taarifa, ni mizizi 12 tunayo. Kasome Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 21 na 22, ukaone mizizi ya dhambi anayoorodhesha Yesu, ambaye kila mmoja wetu anayo. Hiyo tunapigana vita. Ulipowekewa utakatifu, mizizi bado ipo, vita ipo kila siku, kila dakika. Na katika vita hiyo kuna mieleka, kuna kuanguka na kuinuka. Ndio maana tunatenda dhambi kila siku. Unapotubu na kuungama unainuka, lakini unaendelea kutenda dhambi, unatubu tena, unainuka. Hivi ni vita ya kwenda kila siku ya kuanguka na kuinuka. Usishangae hiyo, na ndio maana ya njia ya msalaba Yesu anakufa mara tatu, kukufundisha wewe utakuwa unaanguka, inuka. Kuanguka sio mwisho wa safari, inuka, enda na safari.
Sasa vita hiyo inaendeleza, lakini Paulo anamalizia kwa kumshukuru Yesu Kristo kwa kufa kwake msalabani. Ametuachia neema tele itakayotufanya tushinde. Ushindi we kwa nguvu zako unashinda kwa neema ya Kristo aliyetustahilishia kutoka kufa kwake msalabani. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba kila mmoja wetu ajitafiti na kumshukuru Kristo kwa kifo chake. Ametuponya kuanguka milele, na badala yake ametuachia neema ambazo tunaweza kutumia kwa sakramenti ya kitubio. Tutubu, tuungame ili tuweze kusherekea Pasaka kwa mioyo iliyotakata. Tumsifu Yesu Kristo.